Naitwa Dr. Adam Kilungu, ni daktari bingwa magonjwa ya damu katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Nitaka kuzungumza kuhusu ugonjwa wa himofilia, ugonjwa ambao tunategemea kuanza kutoa huduma zake hivi karibuni. Ugonjwa wa himofilia ni ugonjwa wa kuvuja damu isivyo kawaida. Ni ugonjwa unaosababishwa na vinasaba. Kwa hiyo ni ugonjwa wa kurithi, mtu anarithi kutoka kwa wazazi wake. Na moja ya dalili za ugonjwa huu ni kwamba mtu anakuwa anavuja damu isivyo kawaida. Kwa mfano, mtu akiumia, damu badala ya kuvuja kwa muda mfupi na kuacha, inavuja kwa muda mrefu. Lakini damu inaweza ikawa inatoka maeneo kama puani, inaweza ikawa inatoka mdomoni, inaweza pia ikavujia kwenye maungio au joints, lakini pia damu huwa inaweza ikavujia kwenye misuli. Kwa hizo kwa ujumla ni dalili ambazo wagonjwa wa himofilia wanakuwa nazo. Na ugonjwa huu unaweza kusababisha ulemavu hasa wa viungo, kwa sababu damu inapokuwa inavujia mara kwa mara kwenye viungo, baada ya muda na mtu asipokuwa anapata matibabu, hivyo viungo vinaweza vikalemaa na mtu akawa na ulemavu. Kwa hiyo sasa hivi hospitali yetu kwa msaada wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tunategemea kuanzisha huduma hizi, na uzinduzi wa rasmi wa kliniki ya ugonjwa wa himofilia itafanyika tarehe 26 ya mwezi huu wa 8. Kwa baada ya hapo tutakuwa tuna uwezo wa kupima na kuthibitisha mtu kama ana ugonjwa wa himofilia au la, lakini pia matibabu sahihi ya ugonjwa huu yatakuwa yanapatikana hapa kwetu.